Kitalu kipo katika maeneo ya Morogoro katika wilaya hizo mbili ambazo nimezitaja, Kilosa, Kilombero. Na kwa tafiti zilizofanyika kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo na mafuta, kuwepo na miamba yenye mafuta. Na sasa hivi kazi inayofanyika ni maandalizi ya kuweza kuchimba kisima, kuweza kuona kwamba hayo mafuta yapo na kama yapo, yapo kwa kiasi gani.
TPDC imekuwa na hadhi ya kuwa shirika la mafuta la taifa, na hivyo pia tunajihusisha katika biashara ya mafuta. Kwa hiyo kwa kufanya biashara ya mafuta, sio kwamba tumekuja kuwatoa sekta binafsi, bali tumekuja kuongeza nguvu na kufika kule ambako labda sekta binafsi haifiki.
Wananchi wale walioko kwenye mikoa ile inaoguswa na bomba, kutoa mazingira wezeshi ya kuwa na ulinzi shirikishi, kushirikiana na wakandarasi ili sasa mradi uweze kufikia malengo ya kukamilisha ujenzi.
Kwa sasa hivi nchini Tanzania tuna viwanda vinne vya kuchakata hii gesi ambavyo vipo katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa nini katika mikoa hii? Kwa sababu katika mikoa hii ndipo gesi asilia ilipogundulika. Kwa hiyo ni rahisi kuchakata ukiwa katika eneo la karibu la uzalishaji. Na kwa jumla kwa sasa viwanda vyetu hivi vina uwezo wa kuchakata milioni 470 futi za ujazo kwa siku, ambazo sisi kwa matumizi yetu sasa hivi bado hatujafikia kwenye hii kiwango.
Ni fursa kubwa sana kwa waandishi wa habari na imekuja pengine katika wakati mwafaka, lakini pia kama ambavyo unafahamu sisi Morogoro tuna waandishi wengi. Kwa hiyo kwa kuwa na waandishi tu 15 kwa elimu hii ambayo wameipata, utakuta ni sehemu ndogo, lakini tungehitaji kuwa na sehemu kubwa zaidi ya wanahabari kupata elimu hii ambayo sisi tumeipata.
Nimeona sasa yani inakoenda TPDC inaenda kutatua changamoto ya uharibifu wa mazingira. Kama mipango iliyopo itafanikiwa, kwa sababu TPDC wametuambia kuna gesi asilia ambayo inaweza kutosheleza nchi nzima kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa Watanzania kama itatufikia wote, itasaidia sana kupunguza changamoto ya uharibifu wa mazingira.